Hapa tuko kwenye eneo la tunalozalisha macadamia nut au karanga mti au karanga pori. Zao hili lilitokea Australia na pia linalimwa kwa wingi kule Marekani, eneo la Hawaii. Ni kwa Afrika nchi inayolima zaidi kwa sasa hivi Kenya, Afrika Kusini, Malawi na hata Zimbabwe. Ndio watu ambao sasa hivi nchi ambazo zinalima kwa wingi. Zao hili ni zao zuri sana, lina soko kwa wingi, lina faida nyingi kwenye mwili wa binadamu. Kwanza lina hizi karanga zina cholesterol kidogo au lehemu. Kwa hiyo ni nzuri, halileti matatizo kwenye masuala ya magonjwa ya moyo. Pia inasaidia sana kama kisuluhisho kwenye masuala ya afya ya ubongo. Kwa hiyo ni nzuri sana kwa watoto wadogo katika kusaidia masuala ya kufikiri kwa haraka, na kwa watu wazima ambao wanaanza kupoteza uwezo wa kumbukumbu. Kwa hiyo hili zao ni zuri sana. Karanga hizi zinaliwa kwa njia nyingi. Unaweza ukalitumia kama nazi ya kupikia au linatumika kama karanga za kawaida tu unakula ikiwa mbichi au ukikaanga kidogo. Unaweza pia likatengeneza maziwa, keki, mafuta ya kupaka, unaweza likatumika kwenye lotion. Kwa hiyo lina matumizi ya aina nyingi sana. Zao hili linalimwa katika maeneo mengi, yani kwa ukanda mpana zaidi, kuanzia usawa wa bahari mpaka sehemu zenye miinuko mikubwa zaidi unaweza ukalima. Halina shida katika uotaji wake au uzalishaji wake. Isipokuwa tu kama joto linakuwa kubwa sana, saa zingine linaweza likafanya maua yakawa yanadondoka. Na sehemu zile zenye mwinuko mkubwa kwenye baridi kali inaweza likafanya likachelewa kukomaa au kukua kama ilivyo kwa kawaida ya mazao yote, kwamba baridi inapokuwa kubwa sana ukuaji wake hata kama ilikuwa ni baada ya miezi 5, lakini inaweza ikachukua karibia mwaka. Kwa hiyo makadamia inalimwa sehemu nyingi sana, sehemu zote ambazo zinalima ndizi, kahawa, migomba, mapapai, nini na maparachichi, na yenyewe hili linafanya vizuri. Kwa Tanzania linalimwa kwenye mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, hata Dodoma mashamba yameanzishwa yako makubwa tu, Iringa, Njombe, Kagera, Mbeya, Songwe. Ndio kwa sababu ndio sehemu ambazo watu wameonyesha kulima mashamba makubwa, na pamoja na Morogoro. Soko la makadamia liko kila mahali. Yaani kwa mfano sasa hivi kule Kenya wanakuja wanaiba makadamia yetu sa wakati mwingine, na pia kule anaibiwa analetwa huku wanapaki wanapeleka nje ya nchi. Kuna kilo moja sasa hivi kwa makadamia kama hii ambayo haijakobolewa, haijaondolewa hata lile ganda la nje, ni shilingi kati ya 4,000 na 5,000. Na ili uweze kupata kilo moja ya makadamia nati yenyewe hiyo nyeupe, sasa unahitaji hizi kilo kama 4 ndio uweze kupata kilo moja. Bei ya kilo moja kwa sasa hivi hapo ukiangalia kama gramu 100 tu hapa supermarket inauzwa mpaka shilingi 20,000. Lakini kuna Watanzania wenzetu ambao wameanza kupaki hili zao na wanauza shilingi kati ya 25,000 mpaka 30,000 kwa robo kilo. Kwa hiyo bado watu wameanza kuhamasika na wanakula kwa wingi makadamia au hii karanga pori. Kwa hiyo zao hili halina shida sana, yani mtu yote anaweza akaotesha. Kinachotakiwa ni upate miche ambayo imeboreshwa, unaweka mbolea yako ya kutosha, unaliacha, zile hatua za mwanzo tu utahitaji kuweka maji kama mvua haipo ya kutosha. Lakini kama unavyoona miti hii ikishaanza kuwa mikubwa, uangalizi sio mkubwa sana, kwa hiyo halina gharama kubwa ya uzalishaji. Kwa mimea ambayo imebebeshwa inachukua miaka kuanzia 3 kuzaa. Hii ambayo kama ukiotesha tu hii mbegu yenyewe utachukua kuanzia miaka 8 mpaka 9 ndio uanze kupata mavuno. Kwa hiyo tunahimiza wazalishaji watumie miche ambayo imebebeshwa. Kwa kaskazini huku kama Kilimanjaro kuna watu ambao wanauza miche hii, inapatikana tu. Ukitaka unaweza ukatuona kituo cha utafiti Tengeru TARI, Tukakupa mawasiliano.